Here are the girls running away, they have not yet performed.
Who must go? Zakayo must go. He must go.
So guys, it's unfortunate information that watoto wetu wamekataa kuperform.
Ndio barabara itoke Mandera.
Ndiyo barabara itoke Mandera.
Ikuje Rhamu.
Ikuje Rhamu.
Ikuje Gari.
Ikuje Gari.
A voice, Gen Z's voice. A generation that is tired of being manipulated by leaders who are busy making empty promises.
Ladies and gentlemen, welcome. Leo pale, is it Nakuru ama wapi? Butere Girls wameingia kwa stage, waliingia kwa stage waka remain silent for a certain period of time. Then they decided to leave the stage without performing simply because walikuwa wanataka their director aachiliwe ambaye ni Cleophas Malala. So wakitoka they were chanting "Ruto must go." So ukiangalia poa hao watu, the script writer ambaye ni Cleophas Malala, yeye ndiye aliandika hiyo kitu, na hiyo kitu ina inject kuinject, and we hope labda watapata time ingine ya kuperform, but wamekosa time ya kuperform, although even if hawaja perform leo, I can strongly believe and say without doubt that they have won. They have won the heart of Kenyans. They have won many hearts of Kenyans. Hawa watu wameamua kuinject and the government is getting frustrated.
Ndio barabara itoke Mandera
Hebu angalia hii.
Ndiyo barabara itoke Mandera.
Ikuje Rhamu.
Ikuje Rhamu.
Ikuje Gari.
Ikuje Gari.
This new curriculum CBC imeshika kushika, so let's watch out.
Here are the girls running away, they have not yet performed.
Awase wamewin hii kitu and they have won. They have won this thing. So without any doubt, without any doubt, Butere Girls, you have won. You won. You won this war. The Echoes of War. So kama wange perform leo ilikuwa waende wa perform, wangeshinda leo ilikuwa inafaa waende wa perform State House before the president, and unfortunately that's how things are. Watu hiyo wamekataa kuperform juu they were demanding that Cleophas Malala to be released. Walipigwa tear gas yesterday, and in the course of walipiga wanahabari pia yesterday usiku, wanahabari walipigwa tear gas. Asubuhi wamezuia DAP party leader Eugene Wamalwa kuingia kuona drama huko. So there's so many things zilikuwa zina happen, and I wonder why the government should focus on implementing their own things and just focus kudeal na vitu zenye hata hazina mwelekeo. I wonder why. Government just went to wamepiga wanafunzi huko. The government decided to send police officers. So guys, it's unfortunate information that watoto wetu wamekataa kuperform. Wanataka ile kiti inaitwa right. Wanasema polisi wameachia right, wameachia left, wamechukua right. So we believe that justice itapatikana cause Hiyo kitu ilikuwa imepingwa kotini na koti ilisema haina any, hiyo script haina shida yoyote, cause tuna assume it's just a drama and drama ni drama tu. So hawa wanafunzi wamekataa kuperform and that's how things are. We'll get updated, guys, so continue subscribing, share our videos. Until next time, goodbye.